Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo imeibuka huko mitandaoni hivi karibuni, ambapo moja kati ya habari ambazo zimetokea kutrend sana tokea siku ya jana ni kuhusiana na tetesi ambazo inasemekana kuwa moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana katika game ya mziki wa hip hop hapa Tanzania, Roma Mkatoliki, ambaye kwa sasa hivi makazi yake amehamishia kule Marekani. Ameshatoa hit nyingi sana na kuna mambo mengi tu ambayo yanafahamika kumuhusu Roma, na amekuwa katika industry kwa muda mrefu sana akiwa akifanya vizuri. Sasa kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni ambapo kuna video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha Roma akiwa amewekwa katika picha fulani hivi, ambayo hii picha bwana imewekwa maua pembeni, alafu kama vile kuna watu wanatoa rambirambi, ambapo moja kwa moja imeashiria kwamba jambo kama hili likitokeaga huwa tunaelewa kabisa kwamba obviously ni issue ya msiba, kwamba huyo mtu hapo katika hiyo picha anaonekana kwamba amepoteza uhai. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hizi video zimeashiria kwamba Roma amefariki, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hizi story ambazo zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha kwamba Roma amefariki ni za kweli au la, jambo ambalo bado mpaka sasa hivi halijapatiwa ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na swala hilo, ambapo tunafahamu kabisa kwamba msiba ukitokea basi ndugu, jamaa na marafiki lazima watajitokeza mbele kuconfirm habari hizo, lakini mpaka sasa hivi hakuna habari zozote ambazo zimekuwa confirmed kwamba Roma amefariki au yuko hai. Lakini tumepita katika page yake hakuna update yoyote, lakini tunafahamu pia kwamba Roma bwana ana mke na mtoto. Sasa kwa kitu kama hiki kingekuwa kimetokea for real, it means kwamba mke wa Roma angesogea mbele na kuelezea swala hilo, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba mke wa Roma hajatoa announcement yoyote ile kuhusiana na hizi habari ambazo zinasambaa huko mitandaoni. So tumefuatilia hii issue kwa ukaribu, tumekutana na page nyingi sana zikiwa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Ni situation ambayo kidogo imewafanya watu wawe very devastated, kidogo wameshindwa kuelewa kwamba watu hawajui waamini kipi. So tumepita katika page ya baadhi ya watu ambao wanapataga habari hizi kwa haraka zaidi, na tumeangalia the way ambavyo wenyewe wamelizungumzia ile swala, ambapo kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba sina uhakika na hizi taarifa, mwenye nazo please atujuze. Umeona bwana, na tumecheki official account ya Roma Mkatoliki, tumekuta amefuta posti zote, ameweka posti moja tu, ambayo hii ni posti ambayo ni ya project ambayo inaitwa Pray for Me. Hiyo ndo posti pekee ambayo Roma ameiacha katika kurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimefanya watu wazidi kujiuliza kwamba nini kimehappen. Lakini kuna wadau wameshaanza kuona kama vile kuna uwezekano ni kwamba kuna wadau wameanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kwamba hii yote ni stunt kwa ajili ya project ya ambayo labda Roma anataka kuja kuiachia hivi karibuni. So page nyingine pia zimekuja kuelezea kuhusiana na the same thing, kuhusiana na issue ya tetesi za Roma kufariki, ambapo kabla tujafika mbali nataka nikukumbushe tu hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, lakini pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So kuna page hapa amekuja ameandika kwamba Peter Msechu amekosea sana, hajasikia kifo cha Roma. Ameulizwa hivyo kwa sababu hii ni kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba Peter Msechu ni moja kati ya wasanii hapa Tanzania ambao huaga wanajitokeza mstari wa mbele kutengeneza nyimbo za kuomboleza pale ambapo unapotokea msiba wa mtu maarufu, mtu mashuhuri au msanii mwenzao, basi Peter Msechu anakuwa ndio wa kwanza kabisa kutoa wimbo kwa ajili ya maombolezo ya msiba huo. Lakini kwa upande wa hizi habari za Roma, mpaka sasa hivi tumeona Peter Msechu amekaa kimya, which means kwamba Peter Msechu bwana hajapata au hajapata confirmation kuhusiana na swala la msiba wa Roma. So hapa kuna page ambayo imekuja imeandika kwamba mpaka sasa hivi msanii wa mziki Peter Msechu hajaimba wimbo wa maombolezo kuhusiana na kifo cha Roma Mkatoliki, na wakati hatujazoea tumeona akiwa mstari wa mbele sana kwenye sekta hiyo. Kawaida ya Peter Msechu, mtu akiondoka tu kwenye ulimwengu wa kiza asubuhi kabisa, mchana keshatoa wimbo. Sasa mpaka leo hii sioni dalili yoyote, na siku moja imepita tangu Roma avute. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa huyu mtu aliyeandika hivi katika peji yake ni kama vile labda ana uhakika na hizi habari za kifo cha Roma. Umeona? Haya, achana na hiyo. Akaendelea hapa kusema kwamba ina maana kwamba Msechu hakusikia taarifa za kifo cha Roma kweli? Amekosea sana.
Kama kaimba kwa viongozi na watu maarufu wote waliotangulia, sasa imeshindikana nini kwa Roma? Eti tatizo ni nini jamani? Kuna mtu amekuja, hii ni page nyingine imekuja imeandika hivyo, lakini kuna page hapa na yenyewe pia wamekuja wameandika kwamba kuna page hapa wameandika bwana kimetokea nini kwani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Umeona bwana? Aha, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana dai inasikitisha sana, yani kuishi nchi za watu inahitaji moyo. Umeona eh? Alafu akaelezea hapo kwamba kuna issue ambayo imemkuta Roma huko, ameshambuliwa na bastola na mtu ambaye alidhani kuwa anataka kumuondoa ulimwenguni. Roma amefunguka siku kadhaa zilizopita na hatimaye leo hii zinasambaa taarifa kuwa hatunaye tena duniani. Ngoja usikie hiki kitu ambacho kime trend huko mitandaoni, akiwa Roma, sauti ya Roma ikiwa inasikika akiwa anaelezea tukio ambalo limemkuta la yeye kunusurika kupigwa risasi na vitu vingine kama hivyo.
So baadaye nikaja kurealize, I think kuna namna alinichukulia sasa labda naingia. So by the time naona anakuwa aggressive, nikasema nilikuwa nimebeba, najua vipochi vyetu hivi kinazunguka shingoni hapa. Nikasema labda anahisi siwezi kuafford kulipa, ndio maana anakuwa aggressive kabisa.
Yeah, so hii ni Roma Mkatoliki akisimulia situation. Inasemekana kwamba kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba anaishi Marekani. Sasa alikuwa anasimulia situation ilivyokuwa kwamba alishawahi kutandikwa risasi.
Niingize mkono nafungua zipu ya kutoa kadi.
We.
Sasa nadhani yeye alidefine kama na begi yangu ilikuwa kubwa kiasi. Akahisi labda natoa. Baadaye sana wahadithia watu wakasema, yani ndo ananiambia wakati unafungua zipu yule alihisi
Unaona? So kuna occasion ambayo imetokea kwamba Roma kuna sehemu alitakiwa aingie, lakini yani kunajua tena kwenye mambo ya maukumbi, kumbi za starehe hizi huko Marekani, Roma alitakiwa aingie katika kumbi ya starehe, lakini kwa bahati mbaya kuna sintofahamu, yani kutokuelewana na bodyguard pale, na Roma kuna kitu alitakiwa achukue kwenye begi lake ili kumuonyesha jamaa, akajua kwamba Roma anataka kumwataki na bastola, kwa yule jamaa akachomoa kwake.
wewe unatoa huo mguu wa chicken.
Chuma.
I think ndo hivyo, kwa sababu wakati nafanya yeye ndo akatoa ya kwake akaniwahi, ile kwamba nini unataka kufanya. Hapo akawa anapiga kwa kelele sauti, ana shout, alinishtua sana kwa sababu.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii issue ya Roma kufariki, hizi habari ambazo zinasambaa imeanza kuhusishwa na hilo tukio na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba kuna page kibao zimeripoti RIP Roma Mkatoliki na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nilivyofanya uchunguzi, tumefanya uchunguzi kuhusiana na swala hili, inaonekana kabisa kwamba ni wazi hii ni project ambayo inakuja, hakuna issue yoyote labda ya kumuhusu kwamba Roma kweli amevuta au vipi. Hapana, mambo wala yako hivyo. Hii ni project ambayo inakuja hivi karibuni kumuhusu Roma, kwamba Roma bwana ana wimbo unakuja. Umeona eh? Kwa sababu kama ingekuwa ni Roma kweli amefariki, basi moja kwa moja tungemuona mkewe na mtoto wake, lakini hapa katika hizi video ambazo zimesambaa kwa mitandaoni hatumuoni mkewe wala mtoto wake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Hii ni Kiki bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.